Yes, asante sana. Kumbuka kuendelea kutufuatilia kupitia FJ TV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.
Exclusive hot new mix.
Na niwapongeze Watanzania wote kwa namna mnavyotumia uhuru huo vizuri. Nimefurahi kuona kwenye hafla hii wapo pia viongozi wa dini na madhehebu mengine. Nimeona mashehe, nimeona nani, maaskofu, lakini hata katika waumini kule wapo ambao sio Romani wamekuja hapa, wako Lutheran, wako Anglikana, wako Moravian. Hiki ni kitendo kimenifurahisha sana ndugu zangu wa Mbeya. Licha ya tofauti zetu za kidini, sisi ni wamoja, na hii ni moja ya hazina kubwa tuliyoachiwa na waasisi wa taifa hili, hayati Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere na hayati Mzee Abedi Amani Karume. Napenda pia kutumia fursa hii kuahidi kuwa serikali ninayoiongoza itaendelea kushirikiana na dini pamoja na madhehebu yote. Kama mnavyofahamu, dini ni taasisi nyeti na muhimu katika jamii. Pamoja na kutoa mafundisho ya kiroho na kiimani ambayo yanasaidia kuwafanya wananchi wetu kuwa raia wema, dini zina mchango mkubwa kwenye maendeleo ya nchi. Wapo Watanzania wengi wamepata huduma za elimu na afya na huduma mbalimbali kwenye taasisi za kidini. Hongereni sana taasisi mbalimbali za kidini. Kwa hivyo sisi kwetu taasisi za dini ni wadau wetu wakubwa wa maendeleo. Hii ndiyo sababu tunaahidi kuendelea kushirikiana na dini na madhehebu yote nchini. Nihitimishe ndugu zangu kwa kuwaomba viongozi wa dini nchini kuliombea taifa letu liendelee kukua kiuchumi na kuepukana na majanga mbalimbali. Aidha, endeleeni kuwaombea Watanzania wazidi kuwa raia wema, waachane na vitendo vya wizi, ubadhirifu, rushwa, unyang'anyi, mauaji, ubakaji na aina zote za dhambi ambazo zinaweza kufanyika. Mimi nina imani kubwa makanisa yote, misikiti yote, madhehebu yote yakisimama kwa pamoja kwa ajili ya kuliombea taifa na kutoa ushauri kwa waumini wetu, taifa hili litakuwa salama. Napenda nimalizie, Baba Askofu na ndugu wa Kristo wote na waumini wa madhehebu mbalimbali walioko hapa, kuendelea kuwashukuru na niwaombe tuendelee kujenga umoja wetu. Endeleeni pia na mimi kuniombea mtu ambaye sistahili. Ninajua kupitia sala zenu Mungu atanisaidia niweze kutenda yale ambayo natakiwa kutenda kwa wananchi, hasa wananchi wanyonge. Ninakuomba sana Baba Askofu Mkuu Nyaisonga pamoja na maaskofu wengine na viongozi wengine wote, mashehe, wachungaji, muendelee kuliombea taifa. Mimi nina uhakika taifa letu liko kwenye mwelekeo mzuri sana wa kujenga uchumi wake. Endeleeni kuombea amani na utulivu ili maendeleo ya kweli yaendelee kupatikana. Baba Askofu na ndugu waumini wote na ndugu wageni waalikwa, sina maneno zaidi ya kuwashukuru. Leo nimefurahi. Nasema nimefurahi. Lakini mapadri nimewaonea wivu kweli. Ninawaonea wivu, nilitamani niwe huko kweli. Na hili nasema kwa dhati kabisa. Kwa hiyo ninyi ambao mko huko msitoke. Mko pazuri. Kwa sababu mimi nilikuwa huko, leo niko huku, natamani kuja huko.
Baba Askofu Nyaisonga, waheshimiwa sana maaskofu wote mlioko hapa, ninawashukuru sana kwa mara nyingine kwa heshima hii kubwa ambayo mmenipa nije nishiriki na ninyi. Nimejisikia raha, nimejisikia raha. Na hiyo sadaka niliyoikusanya mkaihesabu vizuri,